Kubwa zaidi kwetu ambacho tunakiomba kutoka kwenu ni kutupatia taarifa za waovu wote. Tumekaa hapa tunaongea ni kwa sababu nchi yetu amani imetamalaki. Kila kona tunaishi kwa amani. Usiku tunalala vizuri. Hakuna bugu za aina yoyote ile. Katika changamoto mbalimbali ambazo tungeweza kusema kwamba tutaweza kuzishughulikia. Acheni mambo ya ukatili katika familia zetu. Ukatili hauna nafasi tena katika taifa letu, bali nyinyi ama wewe na mkeo au ama na watoto wako mnapaswa kuishi maisha ambayo ni mema na kufuata maadili ya Mtanzania. Kama familia, kila siku mnaamka katika namna ya kupigana. Huyu baba anakimbia anashika panga, mara anakata sikio la mke wake. Huyu anakimbia anachukua hiki, anapiga huku. Ni nafasi pekee ya kumwandaa mtoto kuweza kuwa na roho ya tofauti. Lakini tukiacha vitu vya namna hiyo, tuna nafasi pekee sisi ya kuweza kufurahia maisha yetu. Nawaambia wananchi, mimi ni mtu ambaye pamoja na askari wote ambao nimekuja nao hapa, hatuhitaji rushwa ya mwananchi yoyote yule. Kama una tuhuma ambazo ni za kweli, napaswa nikuchukue na kukusafirisha mimi mwenyewe kwa gharama za kwetu sisi na gari hili hapa la serikali. Sitaingia kishawishi chochote cha kupokea fedha. Mwananchi unakuja kunishawishi mimi kwamba afande samahani, nina hii hapa 5,000 ya maji. Wakanda yote huku tunahudumia kwa nia iliyo njema, bila kuwanyanyasa, bila kuwaonea. Kikubwa zaidi kwetu ambacho tunakiomba kutoka kwenu ni kutupatia taarifa za waovu wote, kupatia taarifa za watu kama ambavyo nimewaambia, wenye viashiria ambavyo si vizuri sana, na wanaweza kuhatarisha amani ya nchi yetu, wanaweza kuhatarisha amani ya kata hii ya Mtina. Ni muda mwafaka sasa wa kuweza kujipambanua wananchi na kuamini kwamba nyinyi ni watu wema, na ni watu wastaarabu ambao mnaendesha maisha yenu kistaarabu.